Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya maombi na tuna prayer point tatu ambazo ni asubuhi yetu ya leo. Lakini maandiko yanasema hivi, ndipo tunapoanza kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo ndio aina ya vita tulio nayo, ya kwamba katika ulimwengu huu Bwana ameachilia kusudi lake, lakini majeshi ya pepo wabaya, organization ile ya nguvu za giza ndio inayopingana. Hata ndani yako lipo kusudi la Mungu. Kuna mambo mawili kwenye maisha yako. La kwanza, lipo wazo la Mungu katika kila jambo na katika kila siku lipo wazo la Mungu, lakini pia ipo ratiba ya Mungu katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo vita inanyanyuka juu ya haya mambo: wazo la Mungu ndani ya maisha yako na ile ratiba ya Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu wazo la Mungu huwa linaenda kwa timing, huwa linaenda kwa muda. Mungu anapoachilia wazo lake, Mungu anapoachilia jambo lake ndani ya mtu, adui anaanza kupigana na muda, anaanza kupigana na lile wazo, kwa sababu hawezi akampinga Mungu kutimiza makusudi yake, lakini atacheza na huyu anayepokea ili aweze kutoka kwenye ule mpango wa Mungu. Sasa tunaona ya kwamba adui ni kama simba ungurumaye, shetani kama simba ungurumaye, akihaha na kututafuta huku na huku apate kutumeza. Kwa hiyo ni vyema sana ukajua katikati ya wazo la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yako, katikati ya ratiba ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, kuna namna ambapo kuna vita katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Organization hiyo anahitaja juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa juu anasema wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni organization ambayo leo tunaenda kuipinga, na ndio maandiko yanasema mpingeni shetani. Ukimpinga shetani unapinga ule mtiririko wa nguvu za giza unaokuja ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu ushindi ni wa kwetu. Na hiyo ni dhahiri kabisa ya kwamba Mungu anaenda kuachilia ushindi, na Mungu yeye ni mshindi ndani ya maisha yetu. Lakini tunatakiwa sisi tusimame kwenye nafasi, tuwe na free heart, kuwe kuna hali fulani ambayo hakuna kipingamizi ambacho adui anakitumia kutumeza ama kutuandama ama kututafuta. Na leo tutaenda kushughulika kwa mambo haya yafuatayo. Namba moja ni roho ya kuchelewesha ule wazo la Mungu ndani ya mtu na ratiba ya Mungu ndani ya mtu. Unaweza ukawa una wazo zuri, unaweza ukawa una mpango mzuri Mungu ameweka ndani yako, lakini adui akaanza kucheza na ratiba ya muda na wazo. Sasa tukienda katika maandiko tunaona tukisoma ile Wakorinto wa pili, nataka niende nikaangalie aina tatu za roho za kucheleweshwa, aina tatu za roho za kucheleweshwa. Na aina ya kwanza inatokea hapa katika kitabu cha Wakorinto sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 14, anasema ila fikra zao zilitiwa uzito. Sasa tunaenda kufanya prayer point ya kwanza ambayo tunaenda kinyume na uzito katika fikra, na tunaona ya kwamba kumbe inawezekana mtu akawa ametiwa uzito kwenye fikra. Nini maana yake? Ya kwamba unawaza kwa shida sana. Yaani kuna nyakati ukifikia kugeukia kwenye mambo yanayokupeleka kwenye hatima ya Mungu, mawazo yako yanakuwa mazito mno, unawaza kwa shida mno. Lakini mambo mengine sawa tu, lakini jambo la maana kwenye maisha yako linapata uzito sana kwenye mawazo yako, na muda mwingine linafikia hadi uzito wa kufanyia maamuzi mambo muhimu.
Kuna namna ambayo unajikuta katika hali ya mambo ya kawaida unayafanyia maamuzi haraka, mambo yaliyobeba hatima yako unapata shida sana kuyafanyia maamuzi. Unajiuliza, hivi nifanye nisifanye? Na muda mwingine kuwaza sasa ili upate jibu la ufanye ama usifanye, kuna kuwa na uzito katika fikra. Tunaenda kushughulika na hiyo, maanake hiyo nayo ni roho ya ucheleweshwaji. Lakini pia kuna ucheleweshwaji katika hali ya vipaumbele. Nataka ulielewe vizuri. Kuna namna ambapo mtu unakosa vipaumbele, yani akili imeganda kabisa, yani huwezi kujua uanze na lipi vipaumbele. Sasa nataka nimsihi Roho wa Bwana asubuhi ya leo na siku yako ya leo, namba moja, fikra zako zikawe nyepesi kuwaza. Namba mbili, Bwana akakupe neema ya kujua vipaumbele, ufanye nini kwa wakati gani. Unapokimbizana na kusudi, kulitimiza na kutimiza lile kusudi na muda, ambayo ndio mambo mawili leo tumeona ya kwamba Mungu anaachilia kusudi, lakini pia anaachilia na muda wa lile kusudi. Na sasa roho za ucheleweshwaji zinakuja kupinga kusudi na muda kwa kupitia uzito wa fikra, lakini namba mbili, kwa kupitia upotelevu ama hali ya kupoteza vipaumbele, kwamba uanze na kipi, ufanye nini cha kwanza na cha pili kifuatwe nini. Ndio maana unaweza kukuta mtu anamtaja na hela, lakini anajikuta anaupoteza ule mtaji kwa kuwa adui ameshikilia vipaumbele. Fedha ikija, ana plani kabisa ya kwamba hela itakapokuja nitafanya hiki. Ikija unakuta amepoteza vipaumbele, anafanya kitu kingine. Ni roho ya kucheleweshwa. Ni kama vile ambavyo mtu anakubaliana kabisa ndani ya moyo wake ya kwamba hii fedha ikija, namba moja, naenda kulipia frame ya biashara yangu. Fedha ikija, naenda kununua TV. Kwa unakuta ni kitu muhimu kweli, TV ipo hapo, anaangalia vitu vyote anavyotaka kuviangalia, lakini ile hela haikuwa ya TV, ilikuwa ni kwa ajili ya kulipia frame. Amepoteza vipaumbele katika kuamua juu ya ile fedha iliyokuja. Ni roho ya kucheleweshwa. Kwa unakuta unaangalia TV lakini huna hela inayoingia. Kwa hivyo ni mfano tu wa vitu ambavyo adui anaweza akacheza na wewe kwa ajili ya vipaumbele. Unaweza ukajikuta unatamani kufanya kitu fulani wakati hauna nafasi hiyo. Nafasi ikija, umehama, umeenda kufanya kitu kingine. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ukimbizane navyo. Unaweza ukakuta mtu mwingine anaondoka asubuhi anasema naenda sehemu fulani, anafika kabla hajaenda huko, katikati anakutana na ratiba nyingine, anaacha ile ya mwanzo, anaenda kwenye ratiba nyingine. Amepoteza vipaumbele. Unakuta hiyo kitu inaweza ikawa ni kitu cha kawaida sana ndani ya mtu, lakini ni roho kabisa, ni roho ya adui kamili inayokuja kuhakikisha hauendi kwenye ratiba ya Mungu, hautembei kwenye wazo la Mungu kwa ajili ya kupoteza vipaumbele. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana. Ni kama vile ambavyo unaweza ukaenda kwa mtu ukasema naenda kuonana na mtu fulani, ikifika nitaongea 1 2 3 ili anipe majibu haya. Unafika pale stori zimehama, unaongea vitu vingine. Unakuja kukumbuka unachotakiwa kukiongea, ulishaachana na ule mtu aliyeondoka. Hapo ujue ni roho ya kuchelewesha inayokimbilia kuharibu vipaumbele. Umekutana na mtu unashindwa uanze kuongea naye nini. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana. Kuna watu wanaulizaga hivi, ukikutana na mtu fulani utaongea nini? Okay, nikianza naye la kwanza nitamwambia hivi, la pili nitamwambia hivi, la tatu nitamwambia hivi. Lakini kama una roho ya kuchelewesha inayopiga vipaumbele, ukikutana na yule mtu utajikuta tu umeongea vitu vingine, akiondoka ndio unasema mama yangu, hivi hapa silibidi niongee hivi na hivi na hivi. Ni roho ya kuchelewesha inayopiga vipaumbele. Lakini kitu kingine ni kuibiwa muda. Unakuta kuna jambo utakao kulifanya leo, unagaili, roho za kugaili, roho za kuahirisha. Unasema nitafanya kesho. Ni roho za kucheleweshwa hizo. Unasema hivi jambo fulani, okay, nitalifanya kwa muda huu. Unajikuta asubuhi badala ya kuamka saa 11 unaamka saa 4, umeshaibiwa muda. Sasa watu wengine wanaweza akasema, leo nimepitiwa na usingizi leo, yani jana nilichoka nimepitiwa. Sio umepitiwa, tayari muda umeshaibiwa. Katika ulimwengu wa roho, time ni kitu muhimu sana ambacho kupitia hicho kinaweza kikalitimiza kusudi haraka ama likachelewesha kusudi. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kumpinga shetani na kupiga majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, piga mapepo yanayokamata muda katika ulimwengu wa roho, yanayocheza na time yako. Unaweza kukuta kuna mafoleni mengine yamewekwa kuchelewesha tu. Unaweza kukuta kuna viajali ajali vingine vimetegeshwa barabarani. Ghafla tu unajikuta ulitakiwa kwenda sehemu fulani, kuna vitu ajali sijui imefanya ni gari limekaa hapo, umeshindwa kwenda, umechelewa. Vyote hivyo ni adui anacheza na muda.
Lazima tuelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho na organization ya nguvu za giza kuna kitu kinachoitwa time. Na katika kusudi la Mungu na katika vipaumbele ambavyo Mungu anaviachilia kwenye wazo, huwa anaachilia na kipaumbele cha muda, kwamba hii kitu itafanyika. Ndio maana unaona maandiko yanasema kwa wakati ulioamriwa. Nini maana kwa wakati ulioamriwa? Kwa timing, kwa vitu ambavyo kwa muda ambao Mungu amesema kwa wakati mnamo majira kama haya nitakuja kuikomboa Israel. Akasema watu wangu, watu wako, uzao wako utaenda katika nchi ya utumwa, utakaa miaka 400. Wakati wa muda utakapotimia, maana ya timing, nitaenda kuwakomboa na kuwaleta mahali hapa. Anaongea na Ibrahimu akiwa hapo Kanaani. Lakini pia anawaambia Israeli, mmenikosea, nitawaacha mwende kwenye utumwa. Kwa habari ya miaka 70 mtakaa kwenye utumwa, lakini mimi nawawazia yaliyo mema, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wakati utakapofika nitaenda kuwachukua kutoka katika ile nchi. Halafu anasema itasikikana tena katika nchi yenu, baada ya kurudi itasikikana tena sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Anasema itasikikana tena watu wanaosema shukran, wanaomshukuru Bwana kwa ajili ya yale mambo makubwa ambayo ninaenda kuyaachilia mara baada ya ninyi kuwarejesha katika nchi ambayo kwa hiyo mlitwaliwa kama watumwa. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu huwa anaziachilia kwetu, wazo la Mungu analiachilia kwetu kwa timing. Kama kuna namna Mungu ameachia upitishwe mahali fulani, Mungu huwa anaachilia mafunzo ya kupitishwa kwenye hayo mateso kwa timing. Timing ikifika ni lazima utoke hapo. Lakini adui anaweza akacheza na time, lakini hawezi kucheza na kusudi la Mungu. Hawezi akamzuia Mungu asiachilie kusudi lake. Kusudi analiachilia, lakini anapigana na lile kusudi kwa kukuletea uzito wa fikra, wa uzito wa vipaumbele, lakini na kucheza na ile timing ambayo kusudi linatakiwa litimie. Shetani anaweza kucheza na time, anakupoteza kwenye muda. Sasa leo tunaenda kuomba kinyume na haya mambo matatu: roho za kucheleweshwa zinazoleta uzito katika kufikiri, fikra kutiwa uzito, namba 1. Namba 2, upofu katika vipaumbele, kali ya kupotezwa katika vipaumbele. Lakini namba 3, kwa habari ya muda, kuibiwa muda. Na unaweza ukajua kwamba kuna namna unaona Mungu anaongea na wewe, lakini mambo hayatimii. Unaona kabisa vitu haviji, mambo hayaji, ni timing hapo unachezewa nayo. Nataka tuende mbele za Mungu sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya neema na nuru ya ajabu unayoachilia katika ibada ya leo. Ninajua Mungu unasema na mtoto wako ambaye amechezewa katika kucheleweshwa. E Mungu aliye hai, amecheleweshwa kwa fikra kutiwa uzito. Yamkini ndani ya mtoto wako huyu kuna hali ya fikra kutiwa uzito, kuna namna ya kushindwa kuyafikiri mambo kwa wakati, kuna namna ya kushindwa kuyafikiri mambo jinsi unavyotaka, kuna namna ambapo fikra imetiwa uzito, mawazo anayoyawaza hayaendi kutimiza vigezo vya yeye kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako juu ya fikra hizi, juu ya mawazo haya mtoto wako huyu, yakageuzwe katika jina la Yesu. Yale mawazo mazito, ile fikra nzito juu ya mambo muhimu ambayo Mungu ameachilia katika hatima yako, katika fikra zile ambazo zimetiwa giza, fikra zile ambazo zimetiwa uzito kwenye yale mambo makubwa ambayo Mungu ameachilia kama wazo, yale umeachilia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu ili apate kufanikiwa, lile giza la uzito ninaling'oa leo katika jina la Yesu. Ninaachilia neema yako ya kuachilia uhuru wa ndani kwa jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako katika kupoteza vipaumbele. Mtoto wako huyu yamkini katika mambo ya muhimu anakosa vipaumbele, adui amekuwa akimuibia namna akipata fedha, kabla ya fedha na mipango mizuri, na fedha ikija mipango inaondoka. Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na pepo na majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho yanayoiba vipaumbele ndani ya mtoto wako huyu. Anapanga kufanya jambo hili lakini halifanyi. Atakapokuwa na nguvu ya kulifanya, atakapokuwa na fikra na uchumi wa kufanya, atakapokuwa na fedha hafanyi. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na roho chafu za kuiba vipaumbele vilivyobeba hatima yako Mungu. Katika jina la Yesu ninaamuru leo mtoto wako huyu akakae katika vipaumbele kwa jina la Yesu, kwa Chochote alichonacho, kwa fedha alionayo katika kuifanyia kazi ya maisha yake, umpe vipaumbele kwa jina la Yesu. Ratiba yake ya leo na ratiba yake ijayo, ukaachilie neema kutembea kwenye vipaumbele kwa jina la Yesu. Alifanye jambo la kwanza kuwa la kwanza na la mwisho kuwa la mwisho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana adui hataona tena maisha ya mtoto wako huyu, hatachezea tena vipaumbele kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Bwana ikaachiliwe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa jina lipitalo majina yote. Baba, asante kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya time, kwa ajili ya muda ambao ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Baba, ninakushukuru kwa maana mtoto wako huyu amechezewa muda kwa muda mrefu, wakati wake umechezewa na adui kwa muda mrefu, lakini leo unaenda kumkalisha kwenye muda, unaenda kumpa neema ya kutembea kwenye muda ambao umeamriwa kwa wakati ulioamriwa katika ulimwengu wa roho. Kila timetable ya mbingu iwe ni timetable yake kwa jina la Yesu. Kila ratiba yako Mungu iwe ni ratiba yake. Hapotei ratiba tena, hapotezi muda tena, ataulinda wakati, kwa maana hizi ni zama za uovu ambazo zinapinga wakati, zinapinga muda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana umeyakusudia maisha haya kuyapeleka viwango vipya. Ninaenda kinyume na roho ya kucheleweshwa ya aina hizi tatu. Ninakataa roho za kucheleweshwa za aina hizi tatu, fikra kutiwa uzito, katika jina la Yesu. Roho za kucheleweshwa ninaziharibu leo. Upotovu katika vipaumbele ninaviharibu leo. Kutiwa giza katika muda, kuibiwa muda ninaharibu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka uhuru wako katika jina la Yesu. Ninakutenga na roho za kucheleweshwa, ninakutenga na kucheleweshwa, jambo liwalo lolote, hali wayo yoyote, wakati wa uchumba wako, roho ya kucheleweshwa ndoa ninaivunja katika jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu ninang'oa. Adui ameleta roho ya kupoteza vipaumbele kwenye mambo yako muhimu, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako ya rohoni. Kuna roho ya kucheleweshwa katika vipaumbele kwa jina la Yesu. Ratiba zako za rohoni zimeibiwa vipaumbele kwa jina la Yesu. Umekosa muda wa neno, umekosa muda wa kutafakari neno, umekosa muda wa maombi. Adui ameiba wakati, ameiba muda, amepoteza vipaumbele, ameleta uzito, fikra nzito kwenye mambo ya rohoni. Ninatamka kufunguliwa kwako leo katika jina la Yesu, na uwe huru leo kwa mambo ya rohoni, kwa ratiba ya rohoni. Ninang'oa uzito kwenye fikra, ninang'oa hali ya kukosa vipaumbele, na ninautunza muda katika ulimwengu wa roho. Vyote viwe vyako, package hiyo iwe yako katika ulimwengu wa roho, ili ukang'oke katika roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakubariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Na kama unadhani ya kwamba katika haya mambo tuliyoyaomba na kuyashughulikia asubuhi ya leo kuna jambo linakuhusu, unaona kabisa una fikra wakati huwa zinatiwa uzito, ama kuna hali ya kukosa vipaumbele, ama kuna nyakati umeibiwa muda, kati ya hayo mambo matatu ukaona kuna jambo unataka uliwekee sadaka likuachie maisha yako, unaona kuna jambo kati ya hayo matatu, ama yamkini yakawa yote matatu, ama yakawa mawili kati ya hayo matatu, ama likawa moja kati ya hayo matatu, lakini unaona hili ni jambo langu, ni Roho wa Bwana anaongea na maisha yangu asubuhi ya leo. Shika sadaka yako, kwa maana hiyo ni siri ya ufalme, kwamba sadaka ni kitu muhimu sana, ni kiunganishi cha wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Ile sadaka huwa muda inapiga kelele kukupa haki ya wewe kupokea kile kitu ambacho kwa hiyo umeiwekea sadaka. Mtu mmoja jana akaniuliza swali muhimu sana, akaniuliza akasema hivi, mchungaji, mwishoni mwa ibada unavyowaambiaga watu watoe sadaka alafu wakujie inbox waandike kile kitu ambacho umekisema siku hiyo na hiyo sadaka uliyoweka, hivi sisi ambao hatujatoa sadaka inamaanisha hayo maombi sio ya kwetu? Yaani ni kwamba hatutafanikiwa kabisa, mchungaji? Nikamwambia hapana.
Umuhimu wa sadaka katika ulimwengu wa roho ni mkubwa sana. Unapoachilia sadaka katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema kwamba watu wangu hawatakuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, kwa maana ya kwamba wataikamilisha ibada yao kwa sadaka. Kwa hiyo unapoona nasisitiza sadaka, ninakutoa mahali fulani kukupeleka mahali fulani, kwa maana ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa sadaka. Kwa hiyo si kwamba wewe ambaye hujatoa sadaka haujapata haya maombi, lakini huwezi ukawa sawa na aliyetoa sadaka. Huo ndio ukweli na wala nisikudanganye. Na sipo tayari kukudanganya ya kwamba eti uliyetoa sadaka na ambaye hajatoa sadaka, hiyo ibada wote mmetoka sambamba. Si kweli. Si kweli. Itakuwa ni kuhubiri injili iliyogoshiwa, na mimi sipo tayari nitahubiri injili isiyogoshiwa, ya kwamba sadaka inayo nguvu ya wewe kujiambatanisha na jambo likapiga kelele. Sasa swali linakuja, kwa ambaye hajajiambatanisha litapiga kelele hivyo hivyo? Ukweli ni kwamba si kweli, lakini sadaka ndio inayopiga kelele katika kiti cha enzi na ndio unakamilisha ibada yako. Kwa hiyo jikimbize sana ndani ya moyo wako kuhakikisha kwamba ibada hizi, unapoona kuna kitu Mungu amefanya ama amesema na wewe, jiambatanishe kwa sadaka, kwa maana ni kitu chenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa nasikiliza clip moja, mtu mmoja akanitumia anayeshuhudia kutoka huko aliko katika ulimwengu wa giza, akawa akasema sisi fungu la kumi letu ni 6%, ni moja ya sita ya kumi. Wakawa wanajielezea kwamba sisi katika ulimwengu, anaanza kueleza jinsi ulimwengu wa giza ulivyo strict kwenye masuala ya sadaka. Lakini kinyume na ulimwengu huu wa nuru, watu wetu wamekuwa wagumu sana. Ukihubiri sadaka sio wote wanaofurahia kama unavyofurahia wewe. Kuna wengine wanachukia kabisa na kuona kama huyu mchungaji hafai. Kwa sababu gani? Ni adui anawapandia hiyo hali ya kutaka kuona sadaka ni kitu cha kawaida au sadaka ni choice kwenye issue ya ibada. Si kweli. Bwana kutie nguvu, Bwana kufunue, upate ufunuo wa nguvu iliyojificha kwenye sadaka. Mungu wangu akubariki sana. Na unaweza ukaiachilia ile sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0628 0625 95 30 30. Sasa Mungu wangu anapoenda kukubariki kwa hilo, uangalie siku yako itaenda vipi na uone haya mambo matatu yanaenda vipi. Alafu ukiona yamekaa sawa, hakikisha unamwaibisha shetani kwa kutoa ushuhuda. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.